Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukukaribishe kwa mara nyingine ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu tukufu, channel pendwa ya Sheikh Mwaipopo TV, ambayo inajitahidi kutoa elimu na kutoa mafundisho sahihi kama yanavyotakikana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Nimtakie rehema na amani mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wote na wale watakaofuata mwenendo wa bwana mtume Muhammad ila yaumil saa, ila mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu, jana tulipeleka mada yetu moja na leo tunapeleka mada nyingine. Kwa wale ambao wanajifanya wameweka nta au wameweka viziwizi kwenye masikio yao, hawataki kusikia, yani wao wana mashikio yameshika tu hayasikii. Naomba mjifunze sana kwamba ndugu zanguni, tunapogusa maneno ya Mungu huwa hayana ukeleketo wala ushabiki wala ujuaji. Na kuna mtu mmoja ambaye ni mjinga, yaani namuita ujinga, sio tusi. Tusi ukimwita mtu mpumbavu. Ujinga ni mtu asiyejua kitu, anajilazimisha kuwa anajua na kumbe hajui, na hajui kama hajui. Ni hatari sana watu wa namna hii. Yaani hajui na hajui kama hajui. Na kuna mtu anajua hajui kama anajua, kumbe anajua na yeye anasema hajui. Sasa kuna huyu mjinga hajui kama hajui na yeye hajui kama hajui. Ni mtu mjinga sana. Yeye kazi yake ni kucomment, wewe Tom Mwaipopo, wewe maamuma tu. Wewe unajua maana ya maamuma au unajilopokea tu hata hujui maana ya maamuma? Ndio mnadanganyana huko mkikaa kwenye mabenchi, maamuma ni maamuma. Labda tukueleze, maamuma anaitwa maamuma mkiwa katika ibada. Hata mtu akiwa amehifadhi sura moja tu akatangulia mbele kukuongoza katika ibada, ina maana wewe ni maamuma, yeye ni imamu wako kwa pale. Yaani kwa lugha nyingine, imamu ni kiongozi, maamuma ni wale waliosalenda kwake kwamba tunaongozwa katika ibada. Tukufundisheni na hizi lugha, msio mnakurupuka tu kujifanya mnajua, mnajitia aibu. Kuna Wakristo wenzenu wanaokuoneni watu wa ajabu. Mtu akona mtu wa ajabu, kumbe hajui hata maana ya maamuma. Na kama masala ninayoongea ya kihubiri, nataka nikueleze ukweli brother, mimi najua maandiko. Mimi ni international preachers, ni mhubiri wa kimataifa. Sijisifu na wala si jambo zuri kuwa unajikweza katika dini. Katika dini takiwa ukwezwe, usifiwe. Naogopa kusifiwa sifiwa na watu katika mambo ya kidini. Ukianza kusifiwa sifiwa ukakubali zile sifa, utaingia kiburi. Lakini mimi nazungumza uhalisia na ukweli. Mimi ni mhubiri na nimehubiri duniani, nimehubiri Tanzania, nimehubiri Kenya, nimehubiri Uganda, nimehubiri Burundi, nimehubiri Rwanda. Nenda Burundi yote mimi naijua, kuanzia pale Muinga, Buyenze, Cibitoke, Ngozi, Mabanda, kote nimevuruga. Rwanda kule Nyamirambo, Majurwa, kote nimevuruga. Kongo ukiniambia Kongo, Lubumbashi, Monadito, Bakongo, kote nimevuruga. Sasa nimehubiri sehemu nyingi. South Africa nimehubiri, dunia naijua. Nchi za Kiarabu nimeitwa, nimezungumza na Waarabu wakanielewa kwa lugha hii ya Kiswahili na Kiingereza na wanaelewa, na kulikuwa na mtu mkalimani na tafsiri. Kwa unaponiona mimi napokaa kwenye channel yangu, mimi ni mhubiri. Nimeshiriki makongamano mengi ya amani. Nimehubiri Somalia, nimekuwa Somaliland Hargeisa. Nilitua International Airport ya Berbera. Nimekwenda Djibouti, nimehubiri. Nimehubiri Somali, mnaita Sheikh. Kwa ufupi nimehubiri, dunia inanijua. Na nataka niseme wazi wa ukweli leo, wallahi na hapa, kama Waislamu wataniona niliyoifanya si kazi ya Mungu, baadhi nitawashangaa sana. Nitawashangaa sana kwa sababu wao ndio walikuwa wakinipigia takbira nikiwasilimisha watu wanawapokea.
Nimehubiri Mwembe Chai nikiwa na mwalimu wangu Shabani Magezi Malanda, nilikuwa namuita Nyundo ya Chuma, na Shekhe Kiumbe, mtoto wa mzee wa Shekhe wa Kigoma anaitwa Alfani Kiumbe, Shekhe Alfani Kiumbe, mtoto wake Shekhe Kiumbe nimehubiri naye, ni mwalimu wangu wa somo la utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Biblia. Tumehubiri Mwembe Chai. Watu wa kwanza, intake ya kwanza kukamatwa katika vurugu za Mwembe Chai ni sisi. Nimehubiri Zanzibar na bwana mmoja anaitwa Omari Biblia ambaye sasa ni marehemu. Na sisi ndio watu wa kwanza Zanzibar, wa kwanza. Nataka watu waelewe, msione watu wanatembea barabarani mkafikiri watu wajinga. Watu wa kwanza kuanzisha taasisi ya Jumuiya ya Uamsho na mihadhara ya Kiislamu nilikuwa ni mimi, Omari Biblia, na bwana mmoja kutoka Kigoma anaitwa Abasi ambaye ni mwanafunzi wa marehemu Sheikh Ngariba. Tulikuwa kule Tomondo wakati wa Zanzibar hakuna mihadhara kabisa na wala wajui. Kulikuwa na mahubiri ya ndani kina Sheikh Nasoro Bachu na mashehe wengine wanatoa darsa. Tulianzia kule Tomondo. Mimi nilikuwa nakaa kwa Mpemba mmoja anaitwa Halawi. Nikatoka hapo tukafanya ziara tukaenda Pemba. Tulianzia ziara yetu Pemba. Tulivyorudi sasa, subhanallah, zikaingia fitina huku na huku, huku na kule. Wengine tukakaa pembeni. Hatimaye yake uamsho imekwenda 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 mpaka afikia watu kukamatwa, kutiwa ndani, uamsho umekufa. Kwa hiyo naomba watu wajue, msione watu tunatembea barabarani mkafikiri tumeanza leo kuhubiri. Anyway, hata uzoefu tu. Hata nesi akikaa hospitali kwa muda mrefu, siku nyingine utamkuta ameact kama daktari na akakutibu na ukapona. Sasa nichukulie mimi hivyo niwe nesi au nichukulie kwa kiburi chako, basi nilikuwa nabeba mikoba ya mashehe, basi hata hicho kidogo ulichotema tena mashehe nisikijue, niwe mjinga tu? Haiwezekani jamani. Hebu tujaribu kutoa haki kwa watu waliofanya kazi ya Mungu. Mimi nimefanya kazi ya Mungu nchi hii, nimemtumikia Mungu kwa kweli. Na katika wahubiri, na kuelezeni kweli, katika wahubiri Mazinge ameingia jela mara mbili tu, ile ya Mabucha Nguruwe na ile ya Mwanza, mara mbili tu. Sema hata nyie muulizeni, mara mbili tu Mazinge aliingia ile jela ya Mabucha Nguruwe. Kulikuwa na bucha za nguruwe zilivunjwa pale na Waislamu. Mazinge wala hakuvunja wala hakuhusika. Lakini kilichokuja kutokea, kwa sababu ndio walikuwa wamesimamia mihadhara wakati ule, akapitiwa kwamba naye alikuwemo, lakini hakuhusika Mazinge, akafungwa. Watu kama hawajui, hakukamatwa kwa ajili ya kuhubiri, alikamatwa kama waliokwenda kuvunja mabucha ya nguruwe pale. Na Waarabu wengine wote, wengine wameshakufa. Mwarabu mwingine yuko Omani, namjua, alikuwa anaitwa Wanteleza, alikuwa na mwalimu Wanteleza, alikuwa anadakadaka mpira pale Mwembechai, yuko Omani. Akaja akakamatwa nyingine Mazinge, ile ya wapi? Mwanza. Wakati katibu wa Mwanza alikuwa anaitwa Bara wa BAKWATA. Wakati huo marehemu Gorogosi yupo hai, alikamatwa Mazinge kule. Ile ndo alikamatwa kwa ajili ya mihadhara Mwanza. Mimi nimeingia jela zaidi ya mara 5 kwa ajili ya dini. Nimekaa Mwanza, Butimba. Tena sio kukaa siku mbili tatu, nimekaa Tanga, Tabora, sitaki kusema majina mengi, Dar es Salaam, maeneo mengi tumeingia, lakini kwa sababu sikuwa na tuhuma za ugaidi nilitoka. Na nimeshawahi kusimama mimi Pangani na mchungaji aliyekuja kutoa ushahidi mimi nifungwe. Kwa nini nimesema Yesu sio Mungu? Na polisi mmoja nakumbuka alikuwa ni inspector wa polisi, akaja kunitolea ushahidi, anasema nimesema Yesu si Mungu. Nilimuuliza wewe ni nani? Akasema yeye ni polisi. Nikamuuliza polisi siku hizi mnasoma Biblia na Qur'an? Akasema hatusomi. Umejuaje mambo ya dini na ni polisi umekuja kutoa ushahidi? Unaongoza jeshi la Kiislamu au jeshi la Kikristo? Akasema ni jeshi la polisi, kazi yake kulinda mali za raia, raia na mali zao. Nikamwambia vizuri, kusema Yesu Mungu na kusema Yesu si Mungu, jambo gani serikali inakubaliana nalo?
Akaniambia mambo yote ni uhuru wa mtu binafsi. Nikamwambia sasa unatoa ushahidi wa nini hapa? Akasema naenda kumleta mchungaji. Nikamwambia kamlete. Ni historia ndefu. Mchungaji alikuja, nilimgaragaza kwa aya tatu. Alikuja kusema Yesu ni Muislamu, Yesu ni Mkristo. Nikamwambia Yesu Muislamu, Yohana 3:15 Yesu anatawadha. 4:16 Luka Yesu anaingia msikitini anasali ndani ya sinagogi. Sinagogi neno la Kiyahudi, kwa Kiswahili msikiti, kwa Kiingereza mosque, kwa Faransa mosque. Nikamuuliza ukienda Somalia ukikuta watu wanaingia kwenye misikiti wa Somali watakuwa dini gani? Akasema Waislamu. Ukienda Kenya ukimkuta mtu anaingia kwenye makanisa ya Kenya atakuwa dini gani? Mkristo. Kwa kuwa Yesu aliingia ndani ya sinagogi, kwa Kiswahili ni msikiti, atakuwa dini gani? Alibaki ananiangalia mchungaji. Nikamwambia usinitolee macho, jibu, hapa ni mahakama. Hapa hapendwi mtu, ni sheria na kanuni na katiba. Akasema of course, kwa jinsi inavyoonekana Yesu alikuwa Muislamu lakini sio Mwarabu. Angalia akili zake. Alikuwa amekuja na Wakristo wako nje, Yesu, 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 wanachunga madirishani kutolea ushahidi mimi nifungwe. Wakasema haya, mtumishi wa Mungu, Waislamu wana mapepo hayo, mapepo full education. Unafikiri nimeacha Ukristo kwa kubahatisha? Kwa hiyo jamani, tunapokaa kwenye news, kwenye vyombo vya habari, msifikiri tunaokota okota maneno kuja kuwatukana misingi ya nchi yetu. Hii nchi ina uhuru wa kuabudu, kila mmoja ana uhuru wa kuabudu na kushawishi watu waje kwenye dini yake na kudefense dini yake. Mabaya ambayo ni haramu hayafai katika misingi ya nchi yetu na dini, kutukana dini za watu, kudhalilisha watu, kudhalilisha vitabu vya watu wanaoamini kuwa hiki ni kitabu cha Mungu. Mfano, Muislamu kuidhalilisha Biblia, Mkristo kudhalilisha Qur'ani ni haramu. Serikali inakukamata na kufunga. Kumobilize watu wakawachukia watu fulani au kuchoma kanisa au msikiti, wewe ni mvunjaji wa amani, unafungwa. Usimlazimishe mtu kuwa Mkristo wala kuwa Muislamu, lakini kusimama kuzungumza haki ni lazima tuzungumze. Na kuingiza mambo ya kiserikali katika maneno ya misingi ya kidini haifai. Na ndio maana serikali imesema iko nje kabisa katika mamlaka ya kidini. Ukisoma ibara ya 19 pale ibara ya pili, kifungu cha 19 ibara ya pili, mambo ya dini, masuala ya dini yatakuwa huru kwa watu wenyewe binafsi. Sasa imetupa uhuru, acha tuabudu. Sasa leo nitaabudu na nitaeleza ukweli kwamba alhamdulillah ukweli unazidi kudhihirika. Ukweli unadhihirika. Mwalimu Isaya Benson, kama sikosei jina lake huyu, anaitwa ni mchungaji Benson. Benson sijui Mwamanani, ni kijana wa Kinyakyusa huyu, Mnyakyusa mwenzangu huyu, huwa anapenda sana mahubiri yake. Mwalimu Isaya Benson ni kijana wa Mbeya huyu, nafikiri kwa Dar es Salaam hapo, namuona ni mwalimu, ni mchungaji, ana elimu kubwa sana huyu kijana, kubwa sana, na mimi namwombea Mungu amuonyeshe haki asilimu. Amekiri kwa mara ya kwanza, anasema kuoa mke mmoja ni kufanya kazi ya shetani. Alhamdulillah, kijana unakuja vizuri sana, Mungu azidi kukufunulia. Huyu kijana ni mkweli, na Wakristo wengine wasiokuwa na uwezo wa kufikiri wanamchukia bure, kwa sababu hakuna nabii aliyekuwa na mke mmoja. Mitume wote walikuwa na wake wawili watatu. Ukituambia wewe unamfuata Yesu, Yesu alioa? Yesu hakuwa na mke, na ulikuwa ni mpango wa Mungu iwe hivyo. Kwa nini Wakristo wote mnaoa? Kama nyinyi mnamfuata Yesu kweli, mngekaa bila kuoa, mtuachie sisi vidume tuoe tuzae. Mbona mnaoa? Wafa mchezo nini wewe? Sasa maumbile ya mwanadamu Mungu amemweka hivyo. Hebu msikilize kidogo mtumishi huyo. Kwa imani ya Kikristo, mtumishi wa Mungu huyo. Msikilizeni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mwalimu na mhubiri na mchungaji mzuri kabisa. Hebu msikilizeni.
Asante ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Nico. Leo nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali kuhusiana na mafundisho kutoka kwenye Biblia. Mwalimu Isaya Benson, kuna jambo hapa tunataka tulitazamie kidogo.
Mm.
Watu wamekuwa wanakufuatilia sana na watu wamekuwa wanakuamini kulingana na mafundisho yako, na wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Mhm. Mm.
Lakini sasa kuna malalamiko kuhusiana na kile ambacho wewe umeendelea kukihimiza kuhusu watu kuoa wake wawili.
Mhm. Ah, sawa sawa.
Wanasema kwamba unakwenda nje na maandiko kutoka kwenye Biblia. Labda wewe utufafanulie hii inakuwaje?
Mm.
Sawa sawa, Bwana Niko, kwanza Mungu akubariki sana.
Yeah. Yeah. Amina, amina.
Naam, tumekuwa hapa sasa na umekuja. Yes, ni ukweli yawezekana, kwa sababu kuna maswali ambayo nilikuwa ninayajibu. Ndugu zetu ambayo wanayauliza ya Biblia ni maswali ya kiroho, na mtu mmoja aliuliza, tunaoa mke mmoja, kwa nini hatuoi mke zaidi ya mmoja? Na ukioa mke zaidi ya mmoja utatengwa. Kwa ndipo ambapo sasa swali lilipokuwa hapo. Lakini Bwana Niko, kwa leo hii, kwa namna ulivyoniuliza swali lako na mimi kuweza kulijibu, naweza kulijibu kuwa Wakristo kuoa mke mmoja ni kumsaidia kazi shetani.
Mm-mm.
Ni kumsaidia kazi shetani.
Mhm. Mhm.
Na hapa ninaomba watu wanisikilize vizuri. Kwa nini ni kumsaidia kazi shetani? Bwana Niko, lazima tufike mahali tuweze kuelewa kuhusiana na ni namna gani mikakati ya shetani au mbinu za shetani namna zilivyo. Kwa sababu ukumbuke, jamii yoyote duniani inapotaka kukua, basi ni watu kuzaliana. Ukumbuke watu walioingia Misri pale walikuwa hawakuwa watu wengi, walikuwa kama watu kama mia ngapi sijui walioingia Misri, kwa sababu aliingia mzee Yakobo pamoja na watoto wake watu kama 70 hivi. Lakini kwenye kutoka, maana kuna takwimu mbalimbali zinasema wengine walitoka wakiwa watu 600,000, wengine wanasema walitoka wakiwa watu 2,000,000. Okay, tuchukue wametoka watu 2,000,000. Maana yake ndani ya miaka 400 wamezaliana, hawajafanya nini? Hawajapungua. Lakini sasa kwa nini ninasema Mkristo kuoa mke mmoja ni mpango wa shetani, na sisi Wakristo bila kujua tukawa tunamsaidia shetani kazi? Kwa sababu Ukristo sasa hivi, Wakristo duniani wanapungua. Wakristo duniani sasa hivi wanakuwa wachache, alafu Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa sana, kwa sababu Waislamu wao wameruhusiwa kuoa, na huko upande wa Waislamu haupate mambo ya uzazi wa nini, uzazi wa mpango. Lakini uzazi wa mpango umejaa zaidi upande wa nani? Upande wa Wakristo. Okay, kwa unaona hasa vitu kama vya namna hii. Labda nikupe historia kidogo, nikurudishe nyuma. Wakati wa wale mitume wa Yesu wanapeleka injili duniani, na walipoenda huku Rome, wakati ule utawala wa Rome, wakati wa mtawala mmoja alikuwa anafahamika kama Constantine the Great, wakati wa Rome.
Yeah.
Hii tunaongelea ni baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Na huyu bwana kuanzia miaka ya 322 AD, mwaka wa 322. Sasa wakati hawa Wakristo hawa mitume wa Yesu wamepeleka injili katika mji wa Roma, wakawakuta watu kule wana tamaduni zao za kuabudu miungu, tamaduni zao za kuabudu mambo ya kipagani. Katika mojawapo ya mambo, kwa sababu hawa walichukua huo utamaduni moja kwa moja kutokea kwenye utawala wa ule utawala wa Babeli. Sawa, kule walikuwa wanaabudu miungu sana. Nikurudishe nyuma kidogo katika historia, utaweza kukumbuka kuhusiana na mtawala mmoja alikuwa anaitwa Nimrod. Umewahi kumsikia hata kwenye Biblia, unamfahamu?
Yeah.
Ameongelewa nafikiri ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 pale. Kwa Nimrod yeye alikuwa na mpango ambao aliwakusanya watu wajenge mnara wa Babeli, awakusanye mahali pamoja. Lakini Biblia inasema zaeni mkaongezeke, mkafanyaje? Mkaijaze nchi. Anataka kuwakusanya watu mahali pamoja. Okay. Lakini utawala ule walikuwa ni watu wanaoabudu miungu haujawahi kuona. Kwenye ule utawala Mungu aliyekuwa anaabudiwa, Mungu mkubwa kabisa, maana walikuwa na miungu mbalimbali, ilikuwa ni Mungu jua. Ikafika mahali Nimrod akawa amekufa, na wakati Nimrod amekufa alioa mke, malkia alikuwa anaitwa Semiramis. Na yule Semiramis akaenda akachepuka baada ya kufanya nini? Baada ya mfalme kufa. Sasa ni aibu pale, atawaambia nini wale watu? Ikabidi awadanganye kuwa Nimrod hakufa, bali Nimrod aliyeyuka. Kwa hiyo Nimrod ni jua, kwa sababu kama anaabudu Mungu jua. Sasa mnaona jua hivi linavyowaka, huyo Semiramis. Sasa mnaona jua linavyowaka hivi, ili jua kuwaka kwake ndio Nimrod anakuwa anatuangalia. Kwa hiyo hii ni mionzi ya jua ilinidunga mimi ikaingia tumboni, ndio maana ya hii nini huu ujauzito. Sasa wale watu kwa sababu wanaamini sana mambo ya haya mambo ya miungu, wakamwamini Semiramis.
Mwalimu Benson anaeleza wazi kuwa na mke mmoja ni kumsaidia shetani. Kwa nini mwalimu anasema kuwa na mke mmoja ni kumsaidia shetani? Kwa sababu watu msimuone kama katukana. Kuwa na mke mmoja ni kumsaidia shetani. Ndugu zangu, nataka nikuelezeni ukweli. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi, Na akaijua biolojia yetu sisi, matamanio ya wanaume. Kwanza sifa ya mwanaume, mwanaume ameumbwa kwa kutamani, alafu ndio kinafuata kupenda. Na nataka nielezeni hata nyie mama zetu, tukitoa hizi mada mnachukia, na kwa pia ni kwa dini ya Mungu. Kafanyeni research yoyote, mwanaume anayekula akashiba na Mungu akamjalia uchumi kidogo na Mungu akamjalia kuwa na nguvu za kiume zilizokamilika katika wanaume, na yeye ni mwanaume, wallahi na kwa pia atakudanganyeni, hakuna mwanaume anayetosheka na mke mmoja. Kama kweli huyo mwanaume ni mzima na afya yake yuko very strong, hakuna mwanaume anayetosheka na mke mmoja. Mkiona waume zenu, mama zetu wana mke mmoja, ima nguvu zake za kiume zina matatizo na maradhi, ima ni mgonjwa tu, magonjwa mengine anashindwa kumudu wake wawili, ima uchumi wa pesa. Na ndio maana wengi wao wasiokuwa Waislamu wanaishia kuwa na vimada na nyumba ndogo, kuzaa watoto wana haramu ambao wanakuja kuwa ni shida katika urithi. Lakini sasa Mungu akatuwekea Waislamu ili tuondoe uzinifu na ili tuwanusuru wanawake ni wengi. Wanafikiri kila mtu angeoa wanawake wanne wanne kama anavyosema Mungu ndani ya Qur'ani, kuna mwanamke hata mmoja angeenda kuwa changodoa kuuza mwili? Asipatikana. Unakuwa na mweupe, unakuwa na mweusi, unakuwa na mnene, unakuwa na mwembamba. Ngoma zote unazo nyumbani, umetulia. Utazini wewe? Wewe ukizini basi utakuwa ni shetani, ni wewe, uwawe tu. Sasa ni ibilisi kabisa. Kwa hiyo mwalimu kama mlivyomsikia, umemweka eh? Umemshamweka eh? Aha. Nafikiri mmemsikiliza. Mmemsikia vizuri. Kwa hiyo mwalimu huyu amesema yuko sahihi. Huwezi mwanaume kuwa na mke mmoja kama mama yako mzazi. Mama peke yake ndo anakuwa mmoja aliyekuzaa. Wanaofuata mama wadogo, mama wakubwa. Baba mzazi ni mmoja, wanaofuata baba mdogo, baba mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunashukuru sana wachungaji waadilifu kama hawa, wanawaeleza Wakristo ukweli. Na sisi Waislamu, Mtume ametueleza tuoane, tuzaane, tuwe wengi, ili siku ya Kiyama Allah Mtume akajifahalishe kwa wingi wetu. Msifate wivu wa wanawake. Mwanamke yeyote duniani wivu lazima awe nao. Hakuna mwanamke asiyekuwa na wivu. Hata siku hii ukiona mwanamke hana wivu, basi huyo umeoa majununi. Sifa ya mwanamke ni wivu. Siku moja nilikuwa Mombasa, Kenya, tulikuwa na jamaa yangu ameshafariki, anaitwa Abubakar Zehulo. Akasema, bwana Mwaipopo, jamaa yangu ameoa mwanamke, amefiwa mke wake, ameoa mwanamke mwingine. Walikuwa wanapita makaburini. Wakati wanapita pale makaburini kule Likoni, Kisauni, makaburi ya kule Kisauni Mombasa. Wakapita kwenye kaburi moja, lile kaburi ndio la mke wa yule mumewe. Yaani mke mwenzenu yule mwanamke alivyokufa ndio akaolewa yeye. Walipofika pale, mwanaume akajisikia unyonge, akasimama, akatoa salamu kwenye makaburi ya Waislamu. Yule mwanamke naye akatoa salamu, akaombea dua, akasema maskini kaburi lile limekaa vizuri, limetengenezwa vizuri, limepaliliwa vizuri, alhamdulillah, Mungu amrehemu aliyemlaza, aliyelala, Mungu amfanyie wepesi ndani ya kaburi lake. Mumewe akaitikia amina. Akamuuliza mke wake, unamjua aliyelala humo? Akasema simjui. Kwa hiyo unamjua? Mumewe akamwambia, huyu aliyelala humo ndio alikuwa mke wangu, baada ya kufa yeye nikakuoa wewe. La, Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema mke wangu. Wallahi. Mwanamke pale pale wivu kamuingia, anaonea wivu hata maiti. Akasema ndio maana kaburi lenyewe limekaa vibaya vibaya, alafu chafu, alafu hata aliyechimba ile kaburi alikuwa hajui, wamekosa hata kibla liko upande, angalia kaburi bovu hili. Hebu twende bana, kaburi la mke wako la mke wako, kwani mke wako ni nani huyo? Mume wake akaondoka na huzuni sana. Ina maana bado unampenda sana marehemu kuliko mimi, yaani nakufanyia yote mimi huyaoni. Sasa nikasema ule ni wivu tu, sio kama mwanamke ampendi mwanaume au ana tabia mbaya, ni wivu tu, ni sifa ya wanawake. Na ukisema wafuatishe wanawake sana, mambo mengi utashindwa kutekeleza ya dini. Kwa sisi Waislamu tunaangalia Qur'ani. Mungu ametuambia aje? Hebu tusome Qur'ani, Surati Nisai sura ya 4 aya ya 3. Surati Nisai sura ya 4. Unajua kuna watu wanafikiri Waislamu wanakurupuka tu. Wanakurupuka. Ndugu zangu, zinaa inaongezeka kutokana na watu hatutaki kufuata kanuni za Mungu. Hatutaki kufuata. Na mimi nawashauri sana sana Waislamu, kama nafasi za chakula mnazo, nguvu za kiume mnazo, kama hamna nguvu, njooni tukupeni tiba, tukupeni dawa. Acheni kujificha ficha. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Sasa wacha kuficha matatizo yako, njoo Popote ulipo duniani tutakupatia dawa na utaenjoy na mke wako. Kwanza ni ushamba tu. Dunia leo utakosaje nguvu? Ushamba, madawa chungu mzima. Acha kula Viagra wewe, utaumia, utapata moyo. Soma andiko. Qur'an tukufu hiyo eh?
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Mungu anasema na kama mkiogopa kuto kuwafanyia uadilifu mayatima. Yatima ni yule aliyefiwa baba, Mungu anataka tumfanyie uadilifu. Ndio?
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Ukiwaoa wanawake, sio mwanamke, wanawake wafanyie uadilifu. Mfano, kabla hujaendelea, unaoa wake wawili, mmoja ana watoto watano, mmoja ana mtoto mmoja au wawili. Unaamka asubuhi huku unaacha shilingi 10,000, huku 10,000. Wewe huna akili, wewe sio uadilifu. Umetenda haki lakini si uadilifu. Huyu ana watoto watano, mwachie 20,000. Huyu ana wawili, mwachie 10,000, ndio sawa. Ukisema acha 10 na 10, wewe utendi uadilifu. Na watu wengi tunashindwa hapo kwenye uadilifu, tunafanya dhuluma kwa dhuluma wa kina mama. Endelea.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Jambo la kwanza Mungu anasema basi oweni mnaowapenda katika wanawake. Usije ukaoa mwanamke mbaya. Unayemuona wewe mbaya, mimi ndio mzuri. Mimi mzuri, wewe kwako mbaya. Unaenda kwa mwanamke akitembea mbele utafikiri anarudi nyuma. Akienda mbele kama anarudi nyuma. Hapana, oa mwanamke mzuri ambaye unampenda. Mimi napenda mwanamke modo, oa modo. Unapenda mwanamke mzigo tinga tinga, oa tinga tinga. Napenda mwanamke mweupe, oa mweupe. Napenda mweusi, tafuta mweusi. Acha kuoa mwanamke kwa miemko. Kuna watu wanaoa wanawake kwa miemko na kuna wale wazinifu. Kwanza mzini mwanamke ndio anamuoa. Yaani sana mtu kumpiga kuku, unamuua ndio unamchinja. Wacha huo mchezo wewe mzee, unaniangalia.
maadamu mtawafanyia insafu
Maadamu mtafanyia insafu, mtafanyia usawa na uadilifu, ndio
wawili wawili au watatu au wanne tu.
oweni wawili, sio wawili wawili bwana. Oweni wawili au watatu au wanne. Ikiwa kama
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
na mkiogopa kama hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja. Na wewe Muislamu gani ambaye huwezi kufanya uadilifu? Wewe ujue Uislamu wako ni dhaifu. Kama huwezi kufanya uadilifu kwa mkeo, basi wewe ni mtu mbaya, wallahi billahi. Kwa sababu hata kuna maneno aliwahi kuniambia shekhi wangu kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijayasoma mimi, naomba mnielewe, sababu wengi watu kawiko wati kututilia maneno mdomoni. Niliambiwa na shekhe wangu kwamba Mwaipopo, kuna maneno Mtume alisema, mnapotaka hata kuchagua kiongozi, muangalieni sana sana kiongozi anavyoishi na familia yake. Akaniambia ukimwona mtu anamhurumia sana mama yake na baba yake, wallahi hata wewe jipime, anamhurumia sana mke wake na watoto, akaniambia basi huyu mtu mpeni uongozi, anaweza akakuongozeni vizuri kwa huruma. Ukiona mtu hana huruma kwa mama na baba, hana huruma kwa mkewe na watoto, huyo mtu hafai hata kupewa kuongoza nyumba 10, hafai, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo viko katika nafsi yako. Na wallahi nakwambieni Waislamu, watu wengi wanapata maisha ya dhiki sana, dhiki sana nchini, hata Dar es Salaam hapa. Wengi wetu sana tumetelekeza wazazi, na wengine wametelekeza familia zao, hawazifanyii uadilifu, wana laana za wake zao, wengine wana laana za watoto, watoto wanakula mawe, wanapata dhiki, baba akipata hela anaenda kuhonga vimada nje. Oa! Wengine hawawasaidii wazazi wao. Subhanallah, mtu yuko mjini anakula kuku, baba yake kamsomesha kwa dhiki, mzazi wake akitaka kuja nyumbani kwa kiwa kwa baba, unakuja kufanya nini huku? Anamwogopa mkewe, anamwogopa mkewe. Oweni mnaowapenda, lakini hapo inaangaliwa mnaowapenda wana dini. Dini ndio kitu muhimu sana. Unaweza ukampenda mwanamke hana dini, achana naye. Na hii imethibiti kile kisa cha Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Ameoa mke, Nabii Ibrahim anakuja kwa Ismail, mwanamke badala ya kuona stara, hamjui yule kama ni Nabii Ibrahim, hamjui kama ni baba yake mkwe, yeye alikuwa hajui. Katoka yupo Ismail, hapa baba, leo siku ya tatu hatutakula, hali mbaya. Kuna wanawake wengine hawana akili, yeye kazi yake kutoa aibu za mumewe tu, kwenda kueleza madhaifu ya mumewe tu. Hiyo ni laana. Mungu hapendi, acheni kina mama hivi. Kwa ndugu Zangu, hata wanawake wanaogopa kukubali ukeweza, inawezekana tumekosa uadilifu. Lakini ukiwa huna uadilifu, Mungu anasema sio dhambi, usielewe vibaya, basi oa mke mmoja tu. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na wake wawili, watatu mpaka wanne. Ukiwa na wake wanne, brother, Mungu si mjinga kutupangia hivyo. Mama zetu vumilieni, hii ni dini. Ukiwa na wake wanne, mke mmoja atazaa watoto watano, Mungu akimjalia. Hao watoto watano patapatikana daktari, injinia, shekhe, kila fani. Watoto, kila mke akizaa watoto watano watano tu, au ni watoto 20. Hivi kwa akili ya kawaida, wewe umezeeka na wake zako mmezeeka, watoto 20, kila mtoto apate mshahara hata 500,000, kila mtoto aseme mwisho wa mwezi tumtolee baba laki laki, na umeshapata banda lako, wewe ukipata 400,000 kwa mwezi, watoto hawakutunzi. Kwa hiyo ni kuomba sana Mwenyezi Mungu ajalie watoto wetu wawe watoto wema kama ilivyokuwa Nabii Ismail, asiwape kiburi kwa wazazi. Na kwa kweli, ili vijana wafanikiwe maisha yao, walazimisheni sana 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 wawe karibu na wazazi na watende uadilifu. Kama mtoto akumnyenyekea mzazi wake, huyo mtoto anapoteza maisha yake ya duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu yetu Mwakilembe, nimependa nilisema hili leo kwamba Uislamu ndio dini. Hata kama mtauficha ficha vipi, Uislamu ni dini. Na kama nilivyosema jana, lazima tuulinde sisi wenye dini yetu. Mungu Uislamu ametupa, amesema lile katika Qur'ani sura ya 5. Katika Qur'ani sura ya 5 kama sikosei, aya 3. Mungu anasema waliokufuru wamekata tamaa, msiogope tena, niogopeni mimi. Leo nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Sikilizeni haya maneno Waislamu, au tunasoma Qur'ani na sisi hatuelewi. Mungu anasema nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu. Waliokufuru wamekata tamaa sana hii dini, msiogope tena, niogopeni mimi tu Mwenyezi Mungu. Nimekutimizieni neema yangu, neema Mungu ameitimiza kwetu. Nimekupendeleeni Uislamu kwa dini yenu. Sasa leta wewe aya, Mungu amewapendeleeni Ukristo kwa dini yenu. Kalete andiko, Mungu wapi anasema nimekupendeleeni Ukristo kuwa dini yenu? Hamna. Kwa watu acheni ujanja ujanja. Mwalimu, mchungaji, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa, asante sana baba, umetueleza ukweli. Kwa kumaliza, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu tiba tunazozifanya, na alhamdulillah watu wengi sana sasa hivi nimeona kila YouTube mtu mganga, mtu anatibu. Ndio sitaki kusema kuwasemea watu, na nimekuwa nikipata malalamiko makubwa sana kwa watu wanavyotumiwa dawa. Jambo la kwanza, mtu anatumiwa dawa, anamwambia mtu nitumie pesa, mtu yuko Ulaya, yuko Amerika, yuko Arabuni. Wallahi billahi, naomba mnisikilize hili, sisemi kwa husuda wala kwa hasadi. Ni jambo baya sana kama watu wanalifanya hili, waliache jamani. Mtu anatumiwa pesa dola 200, 500 ili autume ule mzigo, anachukua ile pesa anamblock yule mtu kwenye simu, kila akipiga tena namba unaopiga haipatikani, jaribu baadaye, au ablock, akipiga simu hapokei tena, kisha chukua hela zake. Hilo la kwanza, nimepigiwa simu nyingi sana, watu wanalalamika. Muogopeni Mungu. Mwingine kanipigia jana, anasema tunatuma hela, tunatumiwa dawa. Dawa ukishatumiwa ukiila haikusaidii kama vile ulivyotaka. Ukimpigia tena shekhe ili akupe maelekezo mengine, au umuulize shekhe, nimetumia dawa mbona sioni mafanikio? Kwa sababu hata hospitali nikienda mimi kutibiwa na daktari, kama amenitibu naona hali yangu haieleweki eleweki, ni lazima nimfuate au nimpigie simu, daktari, ile dawa ulinipa nimekula jisikia hivi na hivi. Daktari mwenye akili na mwadilifu anajua maana ya tiba ataniambia rudi tena tukuangalie vipimo vingine, inawezekana dawa zimezidi nguvu, au dawa tulikupa ziko chini, au tubadilishe dawa. Sasa watu wengi wamekuwa wakipigiwa simu hawapokei simu, wanakuwa wavivu, wakipokea wanawajibu watu majibu ya kihuni ya kumkatisha tamaa kwamba Mungu hakutaka bwana usipone. Kwa hiyo shekhe ajaribu kwingine. Ala, Mungu hakutaka mimi nisipone, ila Mungu alitaka nikupe hela tu wewe basi. Mbona kwenye hela ukusema shekhe anazo kwanza, alafu Mungu akitaka ndio utalipa. Kwa hiyo mimi ningelizungumza ili kwamba tupunguze sana mambo ya istizai. Mtu anapokuamini, kwa sababu tumetanguliza nembo ya dini ya imani, ndiyo jamii kubwa inatuamini, jamii ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Sasa tunapoitangulizia imani, tujaribu kujijenga katika imani hiyo hiyo. Kama mtu akupona, basi jaribu umuongeze dozi, au zungumza naye umbadilishie dozi.
Au mweleze hata maneno mazuri ya kumfariji, kwa sababu ni mgonjwa, anahitaji faraja. Ndugu zangu, uchawi uko na unaharibu maisha ya watu, na watu wengi sana wanaharibiwa maisha na ushirikina. Uchawi ni hatari, unaweza kukufanya ukashindwa hata kupata maendeleo, unaweza kukufanya ukashindwa kufanya tendo la ndoa na mkeo, unarudisha uume kuwa ndani, na unaleta maradhi mabaya sana, uchawi na mashetani. Na mambo yote mnayoona yanakuja katika maisha ya binadamu, msifikiri eti Mungu ndio kataka iwe hivyo. Hapana. Kuna mtu anaweza kuwa na uchawi, amelogwa, hata kuolewa haolewi, au kazi au hata kuoa haowi, kazi yake ni kuzini na kuziniwa. Nilipigiwa na mama mmoja wa Kikongomani yuko Australia. No, sorry, Australia, alikuwa Japan. Yes, very good. Wallahi billahi, huyu mama alikuwa ni Mkenya, sio of course alikuwa Mkenya, nimekumbuka. Na jina nimemkumbuka, nina mhifadhi. Huyu mama alimpata huyu mwanaume Mjapani, wamekwenda naye Japani, katoka naye Kenya, wameishi naye karibuni miaka 5, mama hajapata mtoto. Hapa Kenya alikuwa sio mlevi, kafika huko anasema mama alikuwa ni mlevi, analala night club. Wallahi alikuwa ni mlevi cha pombe. Yeye ananiambia na sura yake akanitumia, akanipigia picha. Shebu niangalie ilivyoharibika. Ni binti mdogo miaka kama 28 au 30, lakini ukimwangalia unasema ana miaka 45 mwanamke. Mpaka analia, nikamwambia tulia mama, tulia, huyo ni shetani. Fitina huyo. Mume aliyekuwa naye amemwacha, amemtosa, mama anahangaika. Nikamtumia mafuta yangu na dawa zangu. Yule mama ametumia zile dawa kwa muda wa siku 5, anasema sitaki tena pombe, ameacha pombe. Hivi wiki iliyopita ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kanipigia anasema anafanya mpango wa kuja Kenya, akifika Kenya ataniita niende Kenya tukakutane, akanipa zawadi. Kwa nachotaka niwaambie kwamba ndugu zanguni, msione watu wanaharibikiwa maisha mkiwa mnawalani. Shetani ndo anaharibu maisha na washirikina ndo wanaharibu maisha. Wachawi wapo na uchawi uko, unaleta madhara sana kwa watu. Kuna watu wengine wanafungwa kwa kuonewa. Yaani mtu analogwa ili afungwe tu kwa sababu ameshindwa kumloga kummaliza hapa. Mwingine anatumia uchawi wa fitina. Familia yote inakuwa haielewani, kila siku migogoro. Na kama familia haielewani itafanyaje maendeleo ya familia? Wengine anakuwa anaumwa kila siku. Mwingine pesa anapata, akipata haikai. Kwa hiyo matatizo ya namna hiyo kwa uwezo wa Mungu tunashughulika nayo, na hatufanyi uchawi wala ushirikina, tunafanya tiba ya kisheria. Na kwa kweli tunaona mengi sana, sipendi niseme tu, atakayehitaji maoni, msaada wa tiba, msaada wa lolote, kuuliza lolote, namba yetu ya WhatsApp iko hapo, anaweza katupigia. Tunatuma huduma zetu popote pale, na kama huna uwezo wa kufanya tendo la ndoa, tupigie simu, tutakusaidia. Tutakupatia kitu kinaitwa hakuna kulala. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Tuko kwenye TikTok yetu ya Sheikh Mwaipopo na tuko kwenye YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Kwa kweli tutapata mambo mengi sana. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Tutaendelea kukujuza mambo mengi na mengi na mengi na mengi, na utafurahi. Na kabla hujafanya lolote, jaribu kufikiri ninayokuambia. Jaribu kuyafikiri, uangalie maisha yako yanakuamishwa na Mungu au yanakuamishwa na washirikina na wachawi. Uiangalie, Mungu ndo anakuhamisha maisha yako au wachawi ndo wanakuhamisha maisha yako. Ukilijua basi chukua maamuzi. Usidharau mtu usiyemjua, na acha kumwamini mtu kwa kumuona kwa nje. Kaa na mtu umsome na umjue. Acha kwenda kwa hisia, kwa kulishwa maneno. Muislamu si mtu wa kulishwa maneno, unameza maneno. Usiyemjua ni usiku wa giza. Jifunze sana kusoma hayo mambo. Niwashukuru sana. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema ya Uislamu, kunifanya kuwa Muislamu na kunijalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wako wengi walitaka kufunga mwezi huu lakini hawakuweza kufanikiwa. Kuna watu wana maradhi, saizi wako kitandani, wengine roho zinatoka. Mungu ibariki Tanzania, wabariki wa Tanzania na Waafrika wote. Utujalie Mwenyezi Mungu kutupa neema ya afya na neema ya Uislamu, uiongeze Tanzania iongezeke. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.